Mimi naitwa Betha Mswaga, dada B, na hii ni Sports Kitaa. Niko zangu hapa kitaani na washikaji zangu. Kinachojadiliwa hapa ni masuala ya kimichezo. Bwana, mambo ni aje?
Safi.
Mko vizuri kama kawaida?
Kwa vizuri. Kwa
Kama kawaida unavyoniona, yes mzee.
Uchebe za siku nyingi, leo tumekuja kitofauti kidogo, kitofauti kidogo.
Leo tumekuja kiklabu bingwa.
Mbona kiklabu bingwa mbona
Usiseme kabisa klabu bingwa. Na kundi tata pendwa kabisa, klabu bingwa linaloenda kutazamwa ni kundi B.
wanasema eti kundi la kiume, ni kweli?
Ni kundi la kiume, kundi ambalo majangili wote wako mle.
Majangili, sikia mtani huyo.
Tembo, unasikia wanyama wote hatari wako mle.
Anamsikia.
Sasa ni namna ya kwenda kuonyesha umwamba.
Sasa kabla Uchebe, kabla hatujafika huko, nimepita mitaani, nimepita kwenye mitandao ya kijamii, swala la jezi za msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, kwanza umezionaje mtaani?
Nimeziona jezi za Yanga zina hadhi ya hotelini.
Hadhi kweli?
Zina hadhi ya hotelini. Manake ukienda kwenye hoteli za watu wa Hindi, watu wa makanisa, zina tai hapa, zile za nyumbani zile.
Ah, zina tai,
Zina hadhi ya mambo ya hotelini, sio mambo ya michezo.
mambo ya hotelini.
Ni hadhi mambo ya hotelini. Ukija ya njano ni kama bango au daftari. Hapo ukija na ile nyeusi ile
Ile ni kama ya chocolate ile, kama udongo.
choka, mimi kama unaona kama udongo. Maana ina hadhi yoyote, ina mvuto na kitu chochote.
Bwana. Umesikia maoni ya jezi?
Unajua kila mtu anakuwa na maoni yake, hatuwezi kumkataza fikra zake kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli. Mimi binafsi kwanza nilitegemea anaanza kupongeza uongozi wa klabu ya Yanga kwamba kwa jambo hili, yes, kwa sababu kwa jambo hili, kwa jezi hii kweli mpira wa Tanzania unakuwa na wabunifu wa jezi wanakuwa, hasa tukiwa tunatazama kama Yanga kuwa role model, kwa sababu ukiangalia zile jezi sasa hivi michuano ya UEFA imeanza, sio?
Kwenye jezi.
Na wako kwenye hatua nzuri kama sisi, sio? Hebu tazama game, wale wanaoshiriki UEFA jezi zao walizozivaa na jezi ambazo sisi Da Young African tumeenda kuzitoa, unakuta kabisa jezi za Da Young African zina hadhi ya kuchezea UEFA.
Ndio. Kuna haja ya kuyamaliza na sheria ngoi?
Ya, ndio malize. Maana wakoelekea Yanga wanapotoa jezi zao, wanaelekea kubaya sana, wanapotea. Patikana wanatetea jezi ni hadhi ya hotelini, ni hadhi ya daftari.
Nimepita mitandaoni kwenye ukurasa wa comment. Swali langu ni kwamba hizi jezi ni za wananchi, lakini wananchi hao hao wanaonekana kutopendezwa na jezi zao.
Ndio.
Sasa hapo lawama tumpe nani?
Labda tujaribu kuangalia umetumia vigezo gani kujua hawa ambao hawapendezwi na jezi zetu za Yanga kwamba ni wananchi.
Kwanza tukiangalia jezi za Yanga kwenye muundo wao wa rangi, rangi za Young Africans ni kama zinapotea, ama soko letu ndo linataka rangi za namna ile.
Yes. Na unavyojua kwenye biashara leo,
Tumetoka kwenye ile nyeusi tuko kwenye rangi ya chocolate fulani hivi.
Ya.
unajua kuna kitu kimoja lazima tujue, biashara ya jezi sasa hivi ndio imeanza kuchangamka. Kipindi cha nyuma hata waandishi, wachambuzi, vyombo vya habari havijai discuss jezi, ila kuanzia 2020-2021 GSM wanaingia kufanya uwekezaji wa jezi, watu ndo wakaanza kuzungumza jezi, vilabu vingi vikaanza kujifunza namna ya kutengeneza jezi.
Okay.
Leo tunaangalia jezi zinaingia kwenye ushindani, kwenye soko, na Sheria Ngowi aliwahi kuja akafafanua jezi unavyozalisha, kwanza lazima uangalie kwenye klabu, pili uangalie soko la kibiashara.
Ndio. Soko la kibiashara.
Kwa sisi Yanga tunaenda na hivyo vitu, na ndio maana tumeingia sokoni. Jezi nambari 3 ukiangalia third kit tuliotoa Yanga, hiyo unasema ya chocolate, hadi kuna watu wana Simba. Mimi leo ilivyotangazwa tu, kuna wana Simba wako Marekani wakanitumia, tunataka akaunti
Wakakupigia simu, tunataka hii.
Muongo huyo.
tukuwekee fedha utuagizie hiyo jezi.
Hapa mmevaa jezi, huyu kavaa jezi ya Simba, wewe umevaa jezi ya Yanga. Jitathmini wenyewe hapo, jezi ipi ni kali?
Sasa
Inaonekana tu.
Ukitoa ushabiki, ipi?
Ya, inaonekana tu.
yani leo hii
Jezi kali ya Simba.
Nani sasa hivi tunaweza tukamuita ndio the best kwenye swala la ubunifu wa jezi?
inaonekana hii hapa, lazima tuzungumze.
Simba Sports Club. Simba Sports Club.
Kwa sababu gani?
Unanichanganya.
Lazima sikiliza.
Nikwambie kitu. Jezi ya Simba Kwa nini inakuja haraka? Inafuatiliwa na dunia nzima. Kila mtu uko makini. Jezi za wenzetu upande wa pili pap zimeachiwa. Hazina mvuto, hazina thamani, hazina soko. Jezi ya Simba ina mvuto.
Uchebe. Kwa nini unafikiri Young Africans msimu huu, msimu bado haujachanganya, lakini wanasema ukinunua jezi moja unapewa nyingine ya bure? Mbona ni mapema sana kuanza kugawa jezi za bure?
Sijajua ni wauni gani wametumia hiyo lugha. Sijajua, ndo na kwanza nasikia. Umenielewa?
Ubora wa jezi, hadhi ya klabu, ni mapema sana kutoa jezi bure.
Sisi Hakuna kitu kama hicho. Sisi Yanga hatuna jezi. Ukienda pale Jangwani,
Ulisikia hilo?
Nimesikia na kuna ile kuchangia damu, unapewa jezi.
Ukichangia damu unapewa jezi.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ngoja niwaambie kitu kimoja, na hii muondoke nayo na mkiwa mmeshiba. Jezi Yanga imezalisha jezi mara ngapi?
Kwa msimu huu? Mara mbili.
Mara mbili za ligi.
Mara tatu.
Taratibu za ligi.
Za ligi mara mbili.
Za ligi mara mbili.
Yeah.
Klabu gani Tanzania imezalisha jezi mara mbili?
Kwa hapa ni Young Africans.
Kwa nini? Kwa nini?
Sio lilikuwa limeshuka kidogo.
siku zote naomba Hapana, ngoja nikwambie. Siku zote unaongeza chakula kama hujashiba. Ukiwa umeshiba huna haja ya kuongeza chakula. Sisi Yanga tulitoa jezi raundi ya kwanza. Jezi zikaisha, uhitaji ukawa bado ni mkubwa. Nini kilichofuata? Tukatoa jezi za raundi ya pili. Na zote zimeisha. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana lazima ujue kutofautisha. Wale wenzetu mpaka leo wameingia hadi mikoani huko. Utafikiri wanauza njugu, wanapima kwenye lita. Umenielewa? Kuna sehemu nilisikia walikuwa wanashindia kwenye roba, wanapima kwenye kilo. Wanakuambia anayetaka roba hili 50,000, anayetaka roba hili 15,000.
Hamna.
Na nimeona kuna mtu ameuliza swali nasema kama za ligi ukinunua moja unapewa nyingine bure. Hizi wapewe ngapi bure?
Na hizi? Naomba pewa hata tano.
Tano bure?
Tano bure.
Si hasara hiyo.
Hasa wamezoea kama za ligi zile zimewashinda wamezirudisha kiwandani. Wametoa awamu ya pita zimewashinda, waulizo wenyewe jezi wanavaa kwa tabu. Hapa wanaongea wanajitapa. Ila kwa pembeni watakuwa jezi mbaya.
Wewe unampa asilimia ngapi Yanga kwenye ubunifu wa jezi za kimataifa?
Nampa 0.
0 ya ngapi? Ya 100 ya 10?
0 ya mwisho kabisa, nasema ya mwisho kabisa.
0 ya 100. Kwenye ubunifu wa Young Africans jezi za kimataifa unatoa asilimia ngapi?
100%. Ingekuwa inawezekana kutoa 1000% ningetoa.
100%.
100%. Yaani light. Kama viwango vya asilimia kama vipo 1000, naomba niwape 1000.
Kuna Simba, kuna Yanga, kuna Singida, kuna Azam. Ukiangalia jezi zao, timu zote zinashiriki kimataifa. Ni timu gani ambayo imefanikiwa kwenye jezi kuanzia mauzo mpaka ubunifu wa jezi?
Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Yeah.
Yanga, kwa sababu vitu vinaonekana. Mimi nimewaambia, umenielewa? Yanga tumetoa jezi kwa msimu Umenielewa?
mara mbili.
It means ya kwanza imeisha, uhitaji bado ukawepo. Tukatoa uhitaji la pili, watu wa kila mtu awe nayo. Umenielewa?
Ndio.
Ila wenzetu vilabu vyote hivyo ulivyovitaja wametoa jezi mara moja na bado hawajamaliza. Mpaka leo kila mtu akikaa kijadili. Hebu tazama. Mimi nilikuwepo na jezi ya kwanza GSM, imekuja jezi ya pili hapa ya ligi Nia. Umenielewa? Zote ziko sokoni na zote zinafanya vizuri.
Okay.
Wote wanagombania.
Lakini
wenzetu kila mtu
Uchebe ni kama mwitikio umekuwa mdogo sana kwenye swala la kuuza jezi za kimataifa. Nimepita Jangwani pale, mwitikio kama umekuwa mdogo.
Hamna hata mmoja dukani.
Exactly. Ngoja niseme.
Wote si Yanga wako hapa. Na mwenye jezi.
Ngoja tueleze. Unajua issue moja iko hivi. Watu wote wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga walikuwa wanajua uzinduzi wa jezi ni kesho. Vyombo vya habari vyote vilikuwa vinajua ni kesho. Uongo kweli? Hatukubaliani hapo. Ila kwa kuwa Yanga,
Kwani unadhani hicho ndo kigezo?
Yes. Sasa kila mtu alikuwa ameshajiandaa. Kesho naenda kununua jezi ya kimataifa. Sina majukumu mengine, nitavunja ratiba zangu. Asubuhi nikiamka naenda Jangwani nanunua jezi ya Yanga ya Champion League. Leo mchana jezi imetoka. Hata mwenyewe ndio maana sasa hivi unanihoji sina jezi ya nini? Na toka asubuhi mimi niko nafanya hamasa kwa ajili ya watu waende Zanzibar wakaenjoy club timu yao.
Boli.
Yes. Na wanaume siku zote mwanaume hatafuti nyumbani. Mwanaume anatafuta wapi? Sisi hatuendi na nauli ya 500.
Nimekimbia.
Hatutumii miguu kufika uwanjani. Sisi tunatumia nauli zetu.
Zanzibar nenda irudi shilingi ngapi?
Na wao wanasema hawaingii bure uwanjani.
Nani?
Wamegoma.
Sisi hatuingii bure.
Sikiliza.
Wamegoma kuingia bure.
Hapo umenikuna pabaya.
Hawaingii bure, wamegoma.
Hapo umenikuna pabaya. Nasemaje? Waliosema hatutaki vya bure ni waongo na ni wanafiki.
Mnataka vya bure, hamtaki vya bure?
Hamna, sijazoea vya bure.
Hamjazoea vya bure.
Muulize tiketi amekata?
Sijazoea vya bure.
Eti tiketi umekata.
Tiketi imeshakata muda.
Akuonyesha.
Simba wapo serious sana Uchebe.
Sikiliza.
Swala la bure kwao limekuwa kama mwiko.
Sikiliza. Waulize. Mimi nasema hapa. Hawa ndo wanatupiga vibomu sisi. Hawa wanatupiga vibomu.
Bomu vipi?
Umenielewa? Muulize. Mimi tuko hapa. Tiketi ya Simba VIPB shilingi ngapi?
APB 20,000.
Umeona kashachemka.
20,000. Ni shilingi ngapi
Kashachemka.
Wewe shilingi ngapi?
tiketi za Simba?
Shilingi ngapi?
Kashachemka.
Shilingi ngapi?
Anasubiri mimi ni msupport kwenda
Wewe tuambie
Tuambie aseme, tuambie wewe.
uwanjani.
kiasi chake.
Nini?
VPB.
Tiketi ya
Sameka 30.
Bwana, mimi naitwa Dada B, hii ni sehemu yetu ya kwanza ya mjadala huu na hii ni Sports Kitaa.
Kashachemka.
Endelea kusalia hapo, bado tupo sana, tuzungumze ya kimichezo zaidi.